Not so good news in Kisii, where tension is high in Obwari-Nyakumbati village in Gesabakwa after armed goons stormed a 2-acre piece of land, flattening tree cover worth millions of shillings in what the family says is a simmering land row. Villagers who were left in awe watched helplessly as the youth, who are allegedly enjoying protection by some senior government officials, destroyed properties worth millions of shillings. The affected family now says that their lives are in danger and are calling on Interior Minister, our CS Kipchumba Murkomen, to intervene and protect them.
Sasa nasikia mashini nalia, ngatoka hapo ngakucha polepole mgoji miguu mpaka ngafika kwa ndugu yangu anaitwa Naftali Michira, ngamwambia Michira, iko mashini tunalia kwa mtoni. Mimi nashangaa ni miti yangu inakata chini. Kikucha na Michira huyu mpaka hapa kwa mtoni tukapata ni John Rambo anakata miti, alikuwa na ni vijana yake wanakata hiyo miti yangu.
Our family members are not safe. Their security is at risk because we are having culprits who are armed with pangas, machetes, who are threatening our parents back at home. They are not safe at all. Actually, you can see what has happened as at now, and hawa ni wazee ambao miaka yao ni mingi.
Kwa nini na John Rambo anakuja kukata miti? Iko Mugambi, iko chibu iko akuje Aiche aeleze ndugu yangu miti hii inataka kukatwa.
Mugambi alikuwa anasimama hapa.
Na kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?